Na mtazamaji wa Channel 10, kama nilivyotangulia kukuambia awali, sasa ni udondozi wa magazeti ambayo yametufikia mezani kwetu, na anza na gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo linaandika marufuku chakula kusafirishwa nje, mahindi malori yatakayokamatwa kutaifishwa. Haya, kuna habari picha hapa inamwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitoa salamu za serikali katika baraza la Idi lililofanyika kitaifa katika msikiti wa Riadha mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Kimbunga kipya vyeti feki chaja. Haya, Mufti ataka amani, ahimiza mshikamano. Mwelekeo lenyewe linaandika masikini Manji, kufuli la JPM la mweka pabaya, mali zake kupukutika, adaiwa alilenga kuigombanisha serikali na Yanga Sports Club. Haya, kuna nukuu hapa, unaweza kwenda mahakamani na ukashinda, lakini tambua kwamba kuna serikali na serikali yenyewe ni ya John Joseph Pombe Magufuli. Ndivyo linavyoandika Mwelekeo. Haya, nani walichota mabilioni ya escrow Stanbic? Linaandika kwa mtindo wa kuuliza gazeti la Mwelekeo. Escrow ni kama mzimu, nukuu hiyo hapo chini, haufi kwani unakwenda na unarudi. Kimsingi suala hilo halijatendewa haki. CAG kuna baadhi ya mambo hakuyaweka wazi. Ndivyo linavyoandika gazeti la Mwelekeo. Jamhuri na kauli mbiu yake tunaanzia wanapoishia wengine, lenyewe linaandika mamluki wa kizungu walijipenyeza kimya kimya, ni Loliondo hiyo. Haya, miezi 6 aliyotoa Majaliwa yaisha wiki hii, CAG hajasema. Haya, TMF yaipa ruzuku Jamhuri. Rita yajipanga yaleta mageuzi makubwa, ndivyo linavyoandika gazeti la Jamhuri. Uhuru linaandika kiama kwa wauaji. Linaandika hilo gazeti la Uhuru linaandika kiama kwa wauaji. Waziri mkuu aapa hatatoroka mtu, apiga marufuku kuuza mahindi nje. Mjumbe wa bodi CAF atema cheche Pemba. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Uhuru. Lakini kuna habari hapa HESLB, hii ni bodi ya mikopo ya elimu ya juu ya wajia juu wa ajiri. Fikra ya kinifu Mtanzania lenyewe linaandika mchujo mkali mauaji ya Kibiti. Waziri mkuu afunguka mkakati wa husika wa mauaji, ashauri walimu madrasat wawekewe darubini kali. Aya, Lowassa aitwa polisi leo, ndivyo linavyoandika gazeti la Mtanzania. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linaandika Lowassa mikononi mwa polisi leo. Aya, aitwa kwa mahojiano na DCI, jopo la wanasheria, viongozi wa bunge na makada kumsindikiza. Sumaye katiba mpya kama makinikia, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Huku chini ugaidi Kibiti watikisa Idi, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Daily News, gazeti mahususi kabisa kwa habari, linaandika kwa lugha ya Kiingereza. Mufti huyu ni shekhe mkuu wa Tanzania, Mufti Abubakar Zubeiri amesema mmefika mbali, acheni kuhusisha Uislamu na masuala yasiyofaa ikiwemo ya mauaji. Ndivyo linavyoandika gazeti hili. Habari hii inaendelea hapa chini. Hii picha tumeiona kwenye gazeti la Habari Leo, waziri mkuu akitoa salamu za serikali katika baraza la Idi huko mkoani Kilimanjaro. Lakini pia kuna habari hapa ile imeandikwa hapa, hii ni marufuku ya kupeleka ama kusafirisha na kuuza mazao nje, lakini asisitiza suala zima la utulivu. Twende habari za michezo, tunaanza na gazeti hilo hilo la Daily News, gazeti mahususi kwa habari, inaandika kwa lugha ya Kiingereza. Inaandika kuhusiana na timu ya taifa Taifa Stars leo inaikabili Angola katika mechi ya michuano inayoendelea ya COSAFA huko nchini Afrika Kusini. Lakini kuna habari hapa inasema Beckham Anita Amitabh Bachchan kutangaza utalii wa Tanzania.
Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linaandika jeuri pesa ya Mo yaivuruga Yanga, Tambwe ajipiga pingu Jangwani. Mtanzania lenyewe linaandika Joseph Omog, nitafanya kazi na mwenye uwezo Simba, lakini siwezi kukuacha Idi Pili bila kibonzo. Kibonzo hiki jamaa hapa wanapiga mastore. Jamaa kwanza anamuuliza mwenzake, jana ulikuwa na pilau? Anasema jana kulikuwa na pilau la kumwaga. Anamtambia mwenzake, jana kulikuwa na pilau la kumwaga. Jamaa anamjibu, bora sikuja kwako. Mwenye tambo anaendelea, kwa nini sasa ukuja kwangu na wakati kuna pilau la kumwaga? Jamaa anajibu, sijazoea kula vyakula vyenye michanga. Kwa alihisi kwamba akiweka chini afu jamaa ndo aende kula. Haya. Uhuru linaandika Wambura asukiwa zengwe. Ni Wambura yupi? Kuna katika soka kuna Wambura wawili. Sasa sijui ni yupi, pata nakala yako ya gazeti la Uhuru. Stars kibaruani leo, Dida aaga Yanga Sports Club. Jamhuri, ujio wa Everton Tofizawa ni fursa, ndivyo ninavyoandika gazeti lenyewe. Huwa wana nani mtindoni kuandika habari moja kubwa na wanaifanyia uchambuzi yakinifu kuhusiana na hicho wanachokiandika. Mwelekeo michezo linaandika asiri tano za usajili mkubwa Simba, zimeandikwa na gazeti hilo. Habari Leo, masharti ya Simba kwa Okwi kiboko. Haya, kurasa wa 31. Habari nyingine inasema Taifa Stars vitani tena COSAFA, Cameroon yatolewa kombe la mabara. Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, lenyewe linaandika mido mpya Yanga amchana niyo nzima. Haya, hiki kikosi cha karne Simba Sports Club. Haya, majonzi, Mourinho aondokewa na baba yake mzazi, Arsenal apewa onyo kwa Alexandre Lacazette. Lakini kuna habari hapa mtazamaji wa Channel 10. Mido mpya Yanga amchana niyo nzima. Hatujawahi kusikia kule labda Isco akiama Real Madrid anamchana kiungo ambaye amekwenda kuchukua nafasi yake. Ndio maana tunasema soka la Tanzania ni utalii wa kutosha. Zindueni utalii kwa sababu yanaonekana kwenye soka la Tanzania, kwingine huwezi kuyaona. Ni utalii tosha. Ukianzisha utalii watu watakuja kweli kweli kutembelea na kuona vivutio. Mojawapo ya kivutio ni kwa ligi, ratiba ligi kuu ya soka Tanzania bara kutangazwa muda mchache kabla ya ligi kuanza. Angalia England, tayari ratiba ishatoka kitambo. Haya, na ndio inaongozwa pia kwa kubadilishwa badilishwa mara kwa mara. Ni utalii wa kutosha. Mpaka hapo mtazamaji wa Channel 10 nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema kwa siku ya leo. Shukrani kwa wenzangu Kim pale, Godfrey Magawa, George Ambangile kule yuko Raf Bisjaona chumba chetu cha kurusha matangazo, yuko pia Juliet Gabagambi. Wametimiza wajibu wao kipindi hiki kukufikia.